السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ كيف حالكم؟
الحمد لله شيخ.
مم.
بعد.
Hivi ni sawa? Halo? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah tabaraka wa taala, ambaye tunamuhimidi na kumshukuru na kumpa sifa zote kamilifu ni zake, kutuongoza, kututia katika muongozo kamili wa dini hii tukufu ya Uislamu, na sisi tusingeweza kuongoka bila yeye kutuongoza. Na rehema na amani zimwendee kiongozi imamu wa mitume na manabii, habibi wetu Mtume Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote Waislamu waumini wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika hao wema na atuzidishie juhudi kutimiza yale yanayomridhisha subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa wapendwa, karibuni tena, ni bustani yetu ni ile ile tu. Leo naona tuna hadithi ya 463, sawa au sikusahau? Naam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. وعن المستورد ابن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع.
Rawahu Muslim. Almustawrad, sahaba mpya katika riwaya zote tumeshazipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu naona ni katika wale muqillina, wale wenye hadithi chache sana, na sijawahi kufanya bahthi kidogo kupata nafasi ya kumtafuta ni nani, lakini baadaye inshallah nitampata. Kwa hiyo Ibn Shaddadi huyu Almustawrad ibn Shaddadi radhiyallahu anhu alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma dunya fil akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'. Imam Muslim ametusahihishia maneno haya matukufu akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, madunia, maisha yote ya dunia tukiyalinganisha na akhera, yani ma lilmuwazana nazinu wa nuqarinu, tunajaribu kupimanisha yani dunia hapa na akhera hapa. Alafu Rasul anasema mfano wa dunia kwa uchache wake na uduni wake kulinganisha na ukubwa wa akhera na mema mengi sana yaliyoko kule, ni kama mfano wa mtu kachukua kidole chake, kidole akakiingiza katika bahari alyam, yaweza kuwa ni yani bahari kuu au bahari ndogo, muhimu maji mengi. Sasa alafu anamwambia hebu angalia yale maji uliyotoa katika ile bahari, utarudi na maji ya kiasi gani? Ukiingiza maji katika ukiingiza kidole chako katika bahari, hebu angalia maji utakuwa umepata ni ya kiasi gani? Kwa maana hiyo anasema Mtume salama, mfano wa dunia kwa udogo wake na yote yaliyomo ndani na ile yote yanayotusumbua kulinganisha na starehe zilizomo akhera, starehe za hapa ni kama mtu ametoa tone tu la maji katika starehe zilizomo akhera. Narudi tena, uchache wa starehe zilizopo hapa duniani ukilinganisha na starehe zilizomo kule peponi, zile zilizoko peponi kule kwa wingi na uzuri, basi wewe utakapostarehe hapa miaka yako yote utakayostarehe ni kama tone la maji kutoa baharini. Sasa kule hujaona. Na haya yanathibitishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akisema, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Njia hizi tatu za kusikia na kufahamu mambo na kupata ujumbe. Anasema peponi kuna starehe nyingi sana za ajabu ambazo macho ya mwanadamu hapa ardhini hajaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, sikio la yeyote. Hebu zungumza kidogo, umeandika sikuona vizuri, yani umeandika nini? Tafadhali fungua maiki, ongee kidogo nisikie unakusudia nini.
Hapo hiyo umesema ila mithlu au ila mithla ma.
Hiyo wanakupeni nyinyi habari za yani makosa yanayoandikwa na mashini. Unaona hapa ni illa mithlu, sawa.
Asante Sheikh. Naam.
Mithlu ni fasaha zaidi kuliko mithla, kwa sababu mithla inahitajia nyuma yake kuwe kuna fi'lu inaipatia mafuulu hii mithla au adatu nasb, na hakuna adatu nasb zozote. Lakini tunaendelea. Hii istithna ya illa sio ile unasema mimi nimeona wawili kutoa fulani, ile inaleta nasbu kule na fatha, kwa sababu ina maana ya kuwa nimewaona watu wote ila fulani sijamuona, maanake unayemkusudia ni yule mwingine. Ala kuli hali ni kitabu hiki, vitabu vyangu hapa vyote vinakutania kwenye mithlu. Tafadhal, shukran. Kwa hiyo Mtume sallama akasema, wala moyo wa mtu haujafikiria, wala moyo wake, moyo wa mwanadamu, kuna starehe peponi huko, moyo haujawahi kufikiria. Imam Muslim rahimahullah taala ndiye katusahihishia hadithi hii, hadithi ya 644. Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam marra bisuqi wannasu kanafaihi famarra bijaddi asakka mayitin fatanawalahu faakhadha biudhunihi thumma qala ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin faqalu ma nuhibbu annahu lana bishay'in wama nasna'u bih ma nasna'u bih. Thumma qala atuhibbuna annahu lakum qalu wallahi law kana hayya kana aiba annahu asakku fakayfa wa huwa mayitu faqala fawallahi ladunya ahwanu ala Allahi min hadha alaykum. Rawahu Muslimun. Qawluhu kanafaihi ay an janibaihi, wal asakku as-saghiru al-udhuni. Naam, hapa kwenye kitabu cha wote wamefasiri kidogo tu. Naam, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alituletea habari hii akisema, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, alisema no, Rasul sema alipita pembeni ya soko hilo. Soko yani lilikuwa na pande mbili, kanafaihi wanasu ay kanafai asuq. Bas akapita, lakini pale alipopita pale palikuwa maiti ya kitoto cha mbuzi, maiti. Sasa unaona hapa Mtume sallama hasa sio kile kinachokusudiwa ni Sio kile kimnyama chote, ule mnyama sikio lake tu, sikio la yule mnyama. Sikio la yule mnyama nalo pia lina upande mkubwa wa juu na upande mdogo sana, kama vile unaona mwanadamu hapa ana sikio lote gumu, lakini hapa pale wa kina mama wanatoboa kwa kutia hereni hapa chini. Hapa panaitwa asak. Ama jadi ni lile sikio lote la kile kinyama kidogo kilichofariki. Ar-Rasul sallama fatanawalahu, akaenda kwenye kile akakishika kile hiki kipande hiki cha kutobolea kwa kina mama wanatia hereni. Fa akhadha biudhunihi, yani kile akachukua sikio la kile kimnyama cha mbuzi, mtoto mdogo wa mbuzi ama kilikuwa kimefariki, lakini hakuchukua, hakushika chote, kashika kwenye udhuni. Thumma qala, kisha akawaambia masahaba wake swali la kwanza, ayukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin, hili limzoga hili thamani yake ingekuwa ni dirham moja, nani miongoni mwenu angependelea anunue apewe hiki kitoto cha mbuzi maiti hiki kwa dirhamu moja? Faqalu ma nuhibbu annahu lana bishaiin wama nasnau bihi, wakaambia Rasulullah, sisi yote hatupendelei kuwa na hiki kwa bei yoyote ile, bishai, hatutaki hata kwa bure. Wama nasnau bihi, tutafanya nini? Ingekuwa nzima sawa, tungechinja, lakini sasa hicho kitu kimeshafariki, hakina thamani. Maana yake hakina thamani kile kimzoga chote. Ar-Rasul sasa akamwambia tena, thumma qala atuhibbuna annahu lakum, licha ya kununua kwa dirham moja, basi nani anapendelea kiwe chake? Nyote mnaonaje? Mwaweza kufurahia hiki kikawa chenu nyote? Qalu wallahi lau kana hayan kana aiban, hiki kisikio chenyewe kingelikuwa ni kizima, ingekuwa ni aibu kuchukua kitu kipande cha mnyama. Innahu asakun, ndio hapo wanaambia al-asaku asghiru al-udhun, hako ya Rasulullah ni kitu hakana thamani, hakana maana, hakawezi kulika, hakawezi kunufaisha chochote. Fakaifa wa huwa mayitun, lau ingekuwa tu ni kizima kisingetufaa, je, nacho kimekwisha kufa? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akawaapia kwa jina la Allah tabaraka wa taala, akawaambia fa wallahi, ninakuapieni kwa jina la Allah, la dunya, hakika dunia, ahwanu ala Allahi, ni dhalili dunia, haina uzito, haina thamani yote kwa Allah, min hadha alaikum, kuliko hili limzoga ambalo nyinyi mmelikataa. Nyinyi hamkupenda chochote kwenye mzoga huu. Ikiwa kama mfano wa dunia ni kama mfano wa mzoga, hata kitu kidogo wala kikubwa hauwezi kunufaika nacho, basi ni kwamba chukua kile ambacho kitakufaa kula na kupata afya kujistiri na kuweza kuendesha maisha yako. Lakini hapana kukimbizana na vingi sana mpaka viharibu imani, vikunyime wakati wa kheri na ibada. Eti mtu anakusanya anakusanya ili awe tajiri, na hata mtu atakusanya basi ajue kwamba hajakusanya kitu. Sasa kitu cha maana cha thamani huwa ndicho kinamfaa mtu na kinampa heshima mwanadamu. Hii ndio picha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatupa. Ikiwa wanadamu tutakataa vitu vimeoza na vitu havina thamani, basi Allah ndio kabisa, yani kwa Allah dunia haina thamani kwa lolote lile, kwa chochote kile. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, lau tazinu dunya inda Allah janaha ba'udha ma saqa alkafira minha sharbata ma, lau dunia ingelikuwa ina uzito na thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kafiri kwa upinzani wake na ubishi wake asingelipata heshima, hadhi ya kunywa japo kibaba kimoja cha maji. Lakini kwa kuwa Allah anampa muumini, anampa kafiri, anampa kila anayetafuta anampa. Kwa hiyo hapa hatuna kitu cha kutulazimisha sisi na kutufanya sisi tumchukie huyu wala tumchukie yule wala tushindwe kuwa ni watu wa ibada, kwa sababu hakuna thamani hapa, kila mtu anapata. Sasa ni kukimbizana na kutafuta kule ambako kulikokuwa na thamani, ambapo si kila mtu atapata. Si muovu wala si jambazi wala kafiri wala mnafiki wala nani, kule kule ni watu hasa wa Allah tabaraka wa taala, wale waliojitahidi wakapambana na matamanio ya nafsi zao, wakapambana na dunia, wakapambana na sifa mbaya na tabia mbaya. Hizi zote ni habari za watu motoni. Ama watu peponi wanatembea hapa ardhini kama malaika wa Allah tabaraka wa taala. Naam, Imam Muslim ndiye aliyetupokelea na kutusahihishia hadithi hii, Allah amrehemu. 465. Wa an Abi Dharr al-Ghifari, huyu Abu Dharr tunamkumbuka huko, kuna kisa chake yeye na mke wake na ndugu yake mmoja hivi. Walipofika Madina walifanywa wandugu. Kile kisa kizuri sana kwa kina mama Wanamume mle ndani hawapati faida, labda tu ile kwamba ukiwa na ndugu yako bwana mpenzi wako mkataze, alafu namsaidia kimapenzi katika kuondoka kwenye makosa fulani ambapo pengine yeye anaona si makosa. Nana nakumbuka hicho kisa. Naam. Wa an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala kuntu amshi ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi harratin bil Madina fastaqbalana Uhud faqal ya Aba Dharr qultu labbaika ya Rasulullah wa sa'daika. Hapa hamna sa'daika, lakini katika maneno mengine ipo. Utukufu ni wake Mtume sallama. Faqal ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha dhahaban tamdi alayya 3 ayamin wa indi minhu dinarun illa shay'un arsiduhu lidainin illa an aqula bihi fi ibadillahi hakadha wa hakadha wa hakadha, an yaminihi wa an shimalihi wa an khalfihi thumma sara faqal inna al-aktharina hum al-aqalluna yawma al-qiyamati illa man qala bilmali hakadha wa hakadha wa hakadha an yaminihi wa an shimalihi wa an khalfihi wa qalilun ma hum. Thumma qala li makanak la tabrah hatta atik. Thumma intalaqa fi sawadi al-layli hatta tawara fasami'tu sawtan qad irtafa'a fatakhawwaftu an yakuna ahadun arada lin-nabi sallallahu alayhi wasallam فأردت أن آتيه فذكرت قوله لا تبرح حتى آتيك فلم أبرح حتى أتاني فقلت لقد سمعت صوتا تخوفت منه فذكرت له فقال وهل سمعته؟ قلت نعم. قال ذاك جبريل عليه السلام أتاني فقال من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زنى وإن سرق؟ قال وإن زنى وإن سرق. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري رحمه الله تعالى، رحمهم الله تعالى. Abu Dharr radhiyallahu anhu al-Ghifari, huyu katika kabila ya Ghifari huko, anahadithia akisema nilikuwa kuntu amshi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikitembea pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumswalie, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Fi Harra, Harra katika zile nchi za Kiarabu kule, tulikuwa tunaona majiwe meusi, yani viwanja vingi vilikuwa na majiwe meusi, ndio Harra, yani viwanja vikubwa lakini peusi, chini peusi, kama vile kuliwahi kuwa matatizo fulani ya moto au sio kitu gani. Kule bil Madina, kule Madina tukawa tunauliza kwa nini hapa peusi sana hivi? Kasema karne nyingi zilizopita kuliwahi kuwa milipuko ya volkano, yani sijui burkani kwa Kiarabu, burkani kwa Kiswahili sijui, mtaniandikia hapo sababu hilo neno sijalipata katika Kiswahili. Ndio maana kukawa kweusi sana majiwe. Na hayo nimeona kule Kongo, upande wa Goma kule na upande wa nchi zingine zinazunguka lile limlima Nyiragongo linaitwa, likiripuka inakuwa ni hatari sana, yani watu wanateketea na vitu vinateketea. Kwa hiyo ndio maana ya harra bil Madina. Lakini hapa ukiwa uko Madina kuna mlima huu unaitwa Uhud. Na wale wote waliokwenda hija, naam, ndio hivyo hivyo. Volcano Kiingereza.
Au Kiswahili, Kifaransa. Kwa Kifaransa ni volcan, labda sijui walichukulia kwenye burkani hivyo hivyo, unajua lugha zinapeana peana. Shukran. Khair inshallah. Shukran. Bas walipokuwa wanatembea kwenye ule uwanja wa majiwe meusi, ikawa wanauona mlima wa Uhud mbele yao, na mnauona wale mlikoshapita kule, uliitwa Uhud kwa kuwa ni vimilima vidogo vilivyogandiana, vimekamatana. Kwa hiyo ukiona utaona ni kama milima mingi, lakini ni kwamba ilikamatana ile milima, ndio ikaitwa Uhudun kwa kuwa ni kitu kimoja. Faqal Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia rafiki yake huyu sahaba wake, ya Aba Dharr, ewe Baba Dharr. Qultu, nikasema labbaika, nipo hapa ya Rasulullahi, nakusikiliza kwa makini sallallahu alaihi wasallam. Faqala ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha dhahaban, yani hata nikiwa nina dhahabu kwa ukubwa au wingi sawa na mlima huu wa Uhud. Manake katika kutafsiri hapa hatuwezi kuchukua neno moja moja, hatutoelewana. Na ndio maana mara ya nyuma huko nyuma niliwahi kukwambieni kwamba tulisomeshwa namna ya kutafsiri tafsiri kutoka maneno katika lugha unatia katika lugha nyingine. Ni kwamba kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni neno kwa neno, na hii hali ni ngumu sana. Mara nyingi lazima mtu atashindwa kutafsiria wengine. Sasa kila lugha imepangika kigrama, sarufi yake na mtindo wake Allah alivyopanga, kwa sababu lugha zote ni miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa Allah ametuambia katika Qur'an kwamba wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalimin. Miongoni mwa aya na dalili za uweza wa Allah na maajabu ya Allah ni wanadamu kuwa na lugha nyingi sana tofauti za lugha zenu. Hata lugha moja inakuwa iko na lahaja mbalimbali, kama vile mnaona Kiarabu chao chenyewe tu hapa Kuna tamko unalipata hapa Brussels la Kiarabu, ukienda Holland kuna neno lingine lakini lina maana moja na hili linalozungumzwa Brussels, inaitwa lahajati. Na wanaosikiliza Qur'ani sana na wale wasomaji wakubwa wakubwa wale wanaohifadhi zile qiraati, ziko aina saba. Sasa ni lugha saba mashuhuri zilizochukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatengeneza ndani yake Kiarabu hiki Qur'ani. Yani Qur'ani imeteremka katika herufi saba, lugha saba. Lakini kuna baadhi ya ulama wameendelea wakagundua mpaka zingine lugha ndogo ndogo, lakini zile zinaitwa katika lughatul qiraati, katika Shatibia, kitabu cha imamu ambaye alitunga mashairi ya kusoma Qur'ani katika lugha nyingi, akasema ni shadh, zile tatu, zile zingine ni shadh. Shadh manake hazina uzito, haziwezi kuchukuliwa kama kipimo. Ama hizi mnasikiaga kama vile haita, hita, hita, mambo kama hivyo, ni katika lugha safi fasaha kabisa.
Za Kiarabu. Sasa tukafundishwa kwamba ile kutafsiri neno kwa neno, wau wa an Abi Dharrin radiyallahu anhu, kazi kubwa. Kuna mahala inawezekana, lakini kuna mahala ukitaka kufasiri hivi hutoelewa wala hutoelewesha, na sisi hatutaki tusome bila kuelewa. Kwa sababu mfano hapa ma yasuruni, ma utaileta katika lugha gani? Ukisema ma ni kama almausul alladhi, yawezekana alladhi yasuruni, au ni ma inakataa nafia, au ni ma kuna kitu kabla yake kusudi hii ma isemu hivi. Sasa hapa ndio tukafundishwa kwamba unapotaka kuwafasiria watu usitumii ile harfiyan tarjama no الترجمة الحرفية، الترجمة الحرفية، لكن الكلمية, neno kwa neno, ibara kwa ibara. Ndio maana napenda kidogo wengi hapa naona ni wasomi, munifahamu kwamba si vizuri eti nilete hivi hivi, tutageuza lugha itatushinda kufahamu. Kwa hiyo Rasul sama anamwambia kijana wake Abu Dharr kwamba ma yasuruni, mimi haitonifurahisha mimi eti anna indi mithla Uhudin dhahaban, eti na utajiri wa dhahabu kama mlima huu wa Uhudi, yani milima mingi kabisa ya dhahabu. Kwa nini ya Rasulullah haiwezi kufurahisha? Mbona watu wanakimbizana na kwenda kutafuta migodi huku na kule, wewe hutaki kwa nini? Anasema Rasul sallama, tamdi alayya thalathatu ayamin wa indi minhu dinar, utajiri wote huo sawa na mlima huu wa Uhudi uwe ni dhahabu nao, eti utajiri huu ubaki kwangu, ha? Ubaki kwangu ni uchunge siku tatu na bado ninamiliki dinari moja kutokana na, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna noti hizi, ilikuwa dinari na dirhamu vyote vinatengenezwa katika madini. Nafikiri dinari ndio inatengenezwa katika dhahabu ama kwa sababu moja katika hivi ni kipi kina thamani kuliko kingine? Dinar, dirham, dirham, nafikiri ni dirham. Kuna wakati nahitaji kupata kidogo msaada hapo, lakini kwamba moja ni kama kimetengenezwa katika fedha na kingine kimetengenezwa katika dhahabu, kikayayushwa, kikapigwa, kikawa kama vile pesa, yani hizi mnaona hapa za euro au nini, vile vipaundi vya vyuma vyuma vile. Na kwa hiyo Rasul sama anakataa, anasema haitoniridhisha hali kama hiyo, ningelikuwa nayo milima kama hii ya Uhudi dhahabu kwangu, eti siku tatu zipite bado milima ile ingali kwangu, angalau dinari moja mimi nisingeridhia. Kwa sababu kwa sadaka sana Mtume sallam alikuwa akitoa bila kujali, ila kitu gani anaweza akaridhia kubaki nacho, anaweza kubali shay'un arsiduhu lidainin, labda kama angelikuwa anadaiwa na amepata uwezo wa kulipa akatoa vyote fi sabilillahi, isipokuwa akaweka akiba kiwango cha sawa sawa na deni lake. Kama mfano mtu anadaiwa dola 100 au euro au nini sawa na pesa unazozitumia, basi wewe unapojua kama unadaiwa usithubutu Ukiwa na uwezo kulala na deni la mtu yani hata kwa Allah deni bana halisamehewi bana, mwenye deni lake akija utampa tu. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi anaonyesha uzito wa deni kwamba naweza nikatoa sadaka vyote, lakini nikiwa nina deni la mtu, basi katika vile nitakuwa ninavimiliki nitatoa, alafu nitaacha sawa sawa na kiwango cha kulipa deni. Kisha akaendelea akasema sallallahu alaihi wasallam, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakadha wa hakadha. Mlima wa dhahabu sawa na Uhudi, milima mingi midogo midogo imekamatana, imejaa dhahabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko pale kwake anaitizama. Anasema siwezi kukubali, ila nitafanya hivi, chukueni hivi, hakadha wa hakadha, chukueni, chukueni, chukueni enyi waja wa Allah, fi ibadillahi. Sawa, yani anaonyesha chukueni an yaminihi wa an shimalihi, chukueni, wa an khalfihi, chukueni na watu wa nyuma yangu. Yani anasambaza tu sawa. Thumma sara, kisha kwa kuwa ilikuwa ni usiku usiku, kwa sababu nini nani kitendo cha sara ya siru sairan ni huwa sana sana kinatumiwa kwa mwendo wa usiku. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Utukufu ni wake, anasema Allah katika surati ile Al-Isra kwamba utukufu ni wake Allah alimsafirisha mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ule wa safari ile ya Israi, ndio hiyo, na Miraji ni kupanda mbinguni. Mnaona vile vyombo hivi vile vinakwenda mwezini vile vile vinapanda, ndivyo ile ndio Miraji ile. Basi sasa hapa Mtume sallallahu anasema nani, Abu Dharr anatuhadithia anasema Mtume sallallahu alipomaliza kusema hivyo akaenda, lakin faqal innal aktharina humul aqalluna yawm alqiyamati, wengi katika wanadamu watakaokusanya vitu vingi, mali nyingi, na wao hawakuzitoa hizi mali kulia, kushoto, nyuma, kuwapa waja wa Allah wenye matatizo, watakuja siku ya Kiyama, humul aqalluna, hawana kitu, wao ndio maskini kabisa. Kama watakuwa na chochote basi kidogo sana. Siku hiyo ya kisimamo mbele ya Allah tabaraka wa taala, watakaokuja na vingi walikuwa navyo hapa ardhini, wakaja wakavikuta tena mbele ya Allah, sio kupotelewa, kupungukiwa, bali na zaidi na zaidi. Hasana moja ni mara 10 mpaka mara 100 mara kama 700 mpaka yeye vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hasana moja. Kwa hiyo wewe ukijaliwa kupata mapesa namna zozote zile, hebu toa fisabilillahi, kwa sababu moja utaikuta kwa Allah idadi kubwa sana. Hao watakaokuwa navyo vingi hapa wakavitoa huku na huku, mbele na nyuma na kushoto na nini na kulia, ni kwamba watakuja yaumul qiyama, wao ndio sasa wanakuta zaidi sana thawabu nyingi, hasanati nyingi kuliko vile walivyovitoa huku ardhini, huko yaum alqiyama. Illa man qala bilmali hakadha wa hakadha, yani wale alaktharuna duniani watakuja siku ya Kiyama hawana chochote, kidogo tu, wamechoka sana huku, lakini wanakuja kujikuta mbele ya Allah mchoko tu, isipokuwa wale watakaokuwa wametoa fi sabilillahi hivi na vile anavyosema Mtume salama, sahaba wake Anatufasiria hakadha ni kutoa kulia, wa hakadha anatoa kushoto, hivyo unawapa nyuma yako, yani kwa namna zote mtu anatoa tu. Na Rasul sallam anakumbusha kwamba waliojaliwa kukusanya wakajaza makaunti, masanduku, mabegi, majumba. Jamaa moja huku nchi kule tuliko tokea kule, jamaa moja amepigana vita vita huko na wenzake, kufika kwenye utawala akaanza kuchukua njia zote za pesa, akajaza akajaza akajaza. Sisi tunashtuka juzi juzi hapa wamemtia jela, eti alikuwa na gari zile za fahari 50 na zaidi, yani zile hizi za kisasa hizi sijui zinaitwaje hizi, sijui ni za Kijerumani, sijui ni za Kiingereza, za Kijapani, V8 zile 50 na mtu mmoja ameweka uwani tu, kuja kutazama vila zake tu, nyumba hizo 150 na. Je, akaunti ilikuwa na hali gani? Nyumba yake hadi kule chooni kwake anaweka dhahabu, yani bomba la kule chooni, bafuni, wapi, dhahabu dhahabu, kiatu dhahabu, kisake, kila kitu. Makafiri ni hatari sana, lakini sio wenyewe. Hata baadhi ya Waislamu wenye imani dhaifu dhaifu nao wanapenda kukusanya sana, kujaza kujaza kujaza. Gari za maonyesho hazitembei, ila mpya ziko uwani, ziko katika holi lake, ziko garage kubwa, anaangalia tu. Huyu atakuja katika wamukiluna wale yauma alqiyamati, watakuwa hawana chochote ikiwa watakufa bila kuvitoa hivi hivi, mbele nyuma, watu wadogo wapewe, wakubwa wachache wapewe, waja wa Allah wafurahi. Ili yauma alqiyamati na wewe ufurahi, naye hawa majamaa wafurahi hao. Naam. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waqalilu mahum, wanaotoa fi sabilillahi ni wachache sana, wachache sana. Thumma qala li, kisha akaniambia, ndio Abu Dharr anaendelea kutuhadithia radhiyallahu anhu, akaniambia, yani Mtume sasa akamwambia, makanaka, tulia. Haya, utadhani amepata simu simu kutoka wapi huko? Hebu tusikilize. Anamwambia kijana wake, usithubutu kutoka, la tabrah hatta atika, usiji, usinifuate, baki hapa hapa, stop. Mlango gani? Nana nauliza mlango saizi tunaumaliza maliza. Pole sana. Hebu basi nikusaidie, ni mlango ule ule. Mlango babu, mlango wa fadhila za kuichukia dunia, zuhudi. Yani zuhudi ni kuipuuza na kuchukia dunia sana, na kujilazimisha ala taqalluli minha, kuchukua vichache sana katika dunia hiyo, na wa fadli alfaqri, na ubora wa kuwa maskini. Sio utafute umaskini, hapana. Yani ukiwa unaweza kupata vingi, basi maadamu utapata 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 vingi vipo, hebu vimwage mwage katika fisabilillahi, baki na kile kidogo, ndipo ambapo utakuwa umefaulu. Sawa, tunaendelea na hadithi yetu. Kuna watu wengine wamechelewa chelewa hapa, tunaona wachelewaje. Naam. Kwa hiyo Rasul sema akamwambia stop, simama, mimi nakwenda kidogo kule mbele, wewe usinifuati mpaka nitakaporudi, hata atika, hata nitakaporudi nikakuijilia tena. Abu Dharr anasema radhiallahu anhu, thumma intalaqa, kisha akaenda fi sawadi leili, katika kiza kizito sana, weusi kabisa usiku, yani mtu hawezi kuona hata mtu mbele yake wala chochote. Hata tawara, hadi sikumsikia tena, akapotea. Lakin fasami'tu sautan, kasikia sauti qad irtafa, imeinuka, yani kama vile kuna sauti, huyu anasema na mwingine anasema. Sasa sauti moja imepanda. Fatakhawaftu, nikashikwa na uoga, kaogopa an yakuna ahadun arada linnabii sallallahu alaihi wasallam, isiwi kuna mtu kamvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aradtu an atiyah, nikataka kumfuata. Fadhakartu an qawlahu, nikakumbuka kauli yake imenikataza mimi kumfuata nisitoki pale nilipo. Unajua wakati mwingine tuwe tunazungumzia zungumzia watu wetu, sio tu nampa yote, kila mtu nampa yote yote. Kuna baki baadhi ya nyakati lazima uwe na siri yako na wewe. Unaona hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumwambia usinifuati kwa sababu nakwenda kuzungumza na Jibril. Huenda angetokewa na jambo la sijui, hebu nikamsikie Jibril au nikamuone, halafu anafanya kosa. Unajua kuona kiumbe kama hicho starehe kubwa sana, lakini walimuona anaingia masjidi ni kwao pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumtambua. Jibril alipouliza maswali, amemaliza maswali yake akajibiwa, kisha akaambia sawa sawa, alright, mambo mazuri mwanafunzi wangu. Kisha akatoka nje. Alipotoka Rasul sallam akamuuliza Umar, unajua huyo alikuwa hapa, ametoka hapa sasa ni nani? Masahaba wanasikia. Akamwambia Allah wa rasulu alam, sisi hatumjui. Kwa sababu huku mwanzo wa hadithi walimsifu ni mtu kijana mrembo, si mrefu, si mfupi, si mnene, si mwembamba, mweupe, anang'ara kwa nuru, nywele nyeusi sana kichwani mwake, amependeza. Hawamjui, hana alama ya safari, hana vumbi, hana jasho. Anaingia, anapiga magoti, anayakusanyisha yake na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza Mtume sasa, ashajua nani? Si anajua anajua alama za Jibrili bwana alayhi salatu wasalam. Watu wamepata raha bwana, unamuona Jibrili mbele yako bwana. Sisi tupo tu tunasumbuka sumbuka tu, imani imani, matatizo matatizo. Wenzetu wamemwona Jibril, lakini si Jibril mwenyewe. Jibril mwenyewe alimuona yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ardhini mara moja, na Sidratil Muntaha, mwisho wa mambo, yani mwisho wa safari, kutoka pale pale wanaingia peponi. Amezikunjua mbawa zake zote, amejaa huku, amejaa na kule. He, fanya mchezo. Ndio maana ni rais wa malaika bwana, chief commander. Naam, Mtume sallallahu pale alipomwambia kijana wake subiri hapa, alikuwa ameshapata simu bwana, bwana mimi niko hapa pembeni, lakini huyo kijana wako mwache huko huko, njoo tuzungumze kidogo na ujumbe mimi. Ndio Abu Dharr anasema nikakumbuka neno, nimesikia sauti lakini zinanitia wasiwasi, ama amenikataza mimi nisitoke hapa nisimfuati. Naona adabu ya mwalimu na mwanafunzi inaitwa hiyo min adabi talibi tujaha muallimihi wa min adabi almuallim arrahim alkarim alhakim nahwa tilmidhihi alaqa watida qawiya sharifa. Hili tamko hapa baina ya Mtume salama na sahaba wake ni moja katika pedagogy, yani katika malezi, education. Unapotaka mwanafunzi wako awe si mwanafunzi bali ni kama mwanao, naye kwako awe mtoto kwa mwalimu wake kama mzazi, kunakuwa alaka, yani uhusiano, relationship nzuri kubwa kama hii, usiku na mchana, usiku na mchana. Ndio maana alipokufa Mtume sema kuna watu walipoteza fahamu kabisa, hakufa, hakufa. Basi Umar bin Khattab kweli kama huyu ni Jibril akaja kufundisha dini yenu, wakasikia Jibril, wote wakatoka kumtizama kule nje kama watamuona. Subutu, subutu, ashaondoka, kikunjuka tu mara moja hivi kishapotea. Basi hapa sahaba akasema, falam abrah hata atani, sikutoka pale hata hatua moja kwa adabu, nikatii hadi akanijia. Aliporudi, faqultu, akamwambia ya Rasulullah, laqad sami'tu sautan takhawaftu minhu, nimesikia sauti kaogopa bana. Fadhakartu lak, fadhakartu lah, nikamkumbusha Rasul kwamba amenikataza nisitoki pale hata nikisikia chochote. Faqala, akaniambia, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal sami'tahu, umesikia sauti kweli? Tunazungumza yani sauti za juu zimepanda. Akamwambia naam. Qultu naam, nikamwambia ndio. Qala, basi una habari hiyo sauti hiyo uliyosikia, dhalika au dhaka, hapa dhaka na dhalika namna moja eh? Dhaka Jibrilu au Jibrailu atani, alikuwa ni Jibril mwalimu wangu bwana, kanijilia. Faqala, akaniambia akasema, mamata min ummatika, atakayefishwa akaondoka duniani, atakayekufa watu miongoni mwa umati wako, yeyote mmoja, wawili, wengi, watakaokufa, atakayekufa, la yushriku billahi shay'a, hakuleta shirki katika maisha yake na ibada zake na mambo yake kwa chochote kidogo, kikubwa, kinene, chembamba, mtu, jini, shetani, miti, mawe, jua, mwezi, hakuabudu wala hakuweka pembeni ya Allah chochote kile, tawakul kamili. Yeye alikuwa ni mja wa Allah tu. Kwenye dola ile wanakwambia eti in God we trust. Wamarekani wanatudanganya danganya, wanawaongopea watu eti in God we trust. Wanaandika kwenye noti, kwenye karatasi ile. Hasa wewe ukiisoma ile in God we trust, tunamwamini Mungu sana. Unawatazama walivyo, Mungu yuko wapi yule wanamwamini, wanamwabudu? Hawana. Kumbe sasa ni ile ile noti, ile noti ile dola ile. Hapa Europe ni nini? Euro. Na kila moja nchini mwake kule na noti zake na pesa zake, wanazitrust huko, wanaziabudu. Sasa sisi hatuna mambo kutrust vitu. Sisi hapa ni in Allah tabaraka wa taala we trust. Tuna mwabudu peke yake, hatumshirikishi na chochote. Kwa hiyo atakayefanya hivyo akafa vizuri, hakumshirikisha kwa dogo wala kubwa, kwa shirki chache wala nyingi, chochote kile. Yani hii chochote ni tamko linakataza, iwe ni kwa fikra usimshirikishe Allah, ikiwa ni kwa kusema usimshirikishe Allah, ikiwa ni kwa kutenda usimshirikishe Allah, ikiwa ni kula, kunywa, kufanya nini, chochote usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Atakayekufa hivyo dakhala aljanna. Saini hiyo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa kwa Jibril alayhi salatu wasalam. Ar-Rasul sama akaona raha sana. Faqultu, nikamuuliza Jibril, sasa mwalimu, mbona sasa hapa Shirki ndio inapigwa vita tu wenyewe na maovu kweli yako katika aya zingine. Je, hata wa inzana wa insaraka, akasema hata akizini au akaiba, qala, akamjibu wa inzana wa insaraka. Kwa maana hiyo waulama wakatuelekea kidogo katika tafsiri hapa sio eti kwa kuwa basi hapa wa inzana wa insaraka hata akiiba au akazini ataingia peponi. Ndio, kwa kuwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna mizani. Tusisahau hilo. Wa wadaa almizan, Allah ameweka mizani. Sahani moja yatawekwa mema, upande wa pili jiwe la thamani, wengine maovu. Faman thaqulat mawazinuhu, ambaye atakuja na thawabu nyingi nzito, hata akiwa alimshirikisha Allah shirki ya sekonde moja, yote yanakuwa unga mtupu, moshi, wema wote unaharibika. Kwa hiyo waulama wametuambia hii hadithi inafasiriwa na hadithi zingine bwana, na aya zote, kwamba ni kujitahidi tu, tusithubutu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Allah mwenyewe sasa ana uamuzi wake, faalu lima yuridu bwana, anafanya anavyotaka, anaweza kumsamehe bwana bila kujali mja wake. Sisi tutende tu yale aliyotuambia, tutende mema, tuache maovu, basi basi. Sasa wote wawili wazee wetu hawa Bukhari na Muslim walipokea haya maneno kwa jumla hiyo, lakini tamko hili tumelisoma hapa, wa hadha lafdhu al-Bukhari, hili ni tamko la al-Imam al-Bukhari. Na Imamu al-Muslim kwa upande wake kapokea kama hivi hivi, pengine kuna neno kameongezeka kule kwake au kamepungua, lakini jumla ya yote yamepokelewa na wazee wetu wawili. Tukimtaka Allah tabaraka wa taala rahma na amani, atuzidishie ilmu, atuzidishie fahamu, atuzidishie matendo mema, atuzidishie nguvu za kuwafata watu na kuwalingania na kuwanyoosha. Kuna watu wataingia peponi kwa kukokotwa. Usidhani ule uvivu wa ibada ni mchezo ule. Wewe funga kamba kama mwanao, kama mume, kama mke, kama ndugu, kokota. Wewe simama tuswali, ali njoo. La sivyo hamtokula, sitowapa nguo za laidi. Zilele, njoo, swala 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 mpaka watoto wanakuwa wanazoea ibada, wanajua bismillah tawakkal ala Allah, kumtegemea Allah, wao wafe Waislamu watu wa tauhidi bwana. Allah tujalie tufikie hapo sisi na vizazi vyetu, amin ya arhamar rahimina. Tunakuombeni muweze kuuliza swali moja, dakika zimepita ni tatu, si chochote. Karibuni. Naam, Bwana Rajab Suleiman, naona jina limejiweka lenyewe hapa, sijui kama umekusudia kuuliza. Kama umekusudia kuuliza, finya mic. Marhaban, marhaban, tumefahamu jamani. Mbona kimya kama maji mtungini? Naam, naam, shukran, shukran. Tupe dua au sawa sawa.
Naam ustaz, tumefahamu ustaz.
Ahlan wa sahlan. Nashukuru sana bana, kwa sababu wakati mwingine napenda na mimi niwe shua bana, nihakikishe kwamba nimefikisha vizuri. Masha Allah, tabarakallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ya Rabbi, tunakuomba min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa khairi zote tunakuomba khairi zote alizokuomba mja wako, nabii wako, mpenzi wako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa naudhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na tunajikinga kwako kutokana na shari zote alizokuomba mtume wako, mja wako, rasuli wako Muhammad, ukamkinga nazo, nasi pia tukinge na shari zote ulizomkinga sisi na vizazi vyetu na ndugu zetu na Waislamu wote wa muslimina na muslimati mashariki na magharibi. Ya arhamar rahimina, tuondolee misukosuko na fitna za mwisho wa dunia. Fitna zinazidi wingi, ya Rabbi tuondolee. Matatizo yamezidi wingi, ya Rabbi tusaidie, tunyooshe ya Rabbi pale palipokunjama, tupe vile tulivyovikosa, tukushukuru kwa vichache na tukushukuru kwa vingi, na vile vitakavyobaki tuvitoe fisabilika kwa ajili ya kufurahisha wewe na kukuridhisha ya arhamar rahimina. Sallallahu wasallam baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustaz.
Ahlan wa sahlan.